Ni urongo kabisa.
Mpango ya kando.
Mtazamaji, mdundo hiyo ni ishara tosha kwamba Kurunzi Mashinani inang'oa nanga rasmi muda huu Ijumaa hii ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023. Hujambo na karibu mtazamaji, naomba tuandamane hadi tamati. Kumbuka pia unaweza kutupata moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook at KBC Channel 1, kule Twitter ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Baadhi ya viongozi katika eneo la Ukambani wanatoa wito kwa kinara wa upinzani Raila Odinga kusitisha maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatatu ijayo. Aidha, viongozi hao wanasema taifa hili bado linajinasua katika athari za janga la COVID-19 na kipindi cha uchaguzi, na hivyo serikali inapaswa kupewa wakati wa kutekeleza wajibu wake.
Baadhi ya viongozi wa eneo la Ukambani wamejitenga na maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatatu ijayo na kuhimiza vijana kususia maandamano hayo. Wakiongozwa na aliyekuwa mgombeaji ugavana katika kaunti ya Machakos Rose Mulwa, viongozi hao walisema eneo hilo bado linahitaji maendeleo na hivyo hawatajihusisha na maandamano hayo ambayo yatatatiza shughuli humu nchini.
So we want to say we are not, as Kamba people, we are not supporting the maandamano, that is a demonstration, because we know the consequences of uncontrolled crowds.
We are peaceful Kamba community. We have never even involved in any maandamano in this country before. And we don't want to involve ourselves to this. We want development.
Maoni sawia yalikaririwa na viongozi wa eneo la Luo Nyanza ambao walisema maandamano hayo yatazua taharuki na pia kuzorotesha uchumi wa nchi hii.
We must not allow innocent Kenyans, especially youth from our community, to be misused through incitements to cause chaos in the name of demonstrations which are designed to distract Kenyans.
Community, we also have an interest in peace, stability, so that we can grow as a nation. But we should not take the benevolence of the head of state for granted, because he can act. But instead of acting, he has left us to reason.
Na mtazamaji, sasa tuelekee kwenye gatuzi la Samburu ambapo mtu mmoja anatibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Samburu baada ya majangili kushambulia wakazi katika kijiji cha Lower Mara eneo la Longoan jana usiku. Mifugo 150 iliibiwa wakati wa shambulizi hilo lililotekelezwa mwendo wa saa 10 alfajiri na kuzua hofu zaidi katika kaunti ya Samburu. Hayo yalijiri huku baadhi ya viongozi katika eneo hilo wakitoa wito kwa waziri wa usalama wa taifa kuhakikisha kina mama na watoto wanalindwa wakati operesheni za usalama zikiendelea.
Hofu imetanda katika kijiji cha Longewan, kaunti ya Samburu, baada ya majangili kuvamia makazi jana alfajiri. Wilson Lekuse anayetibiwa katika hospitali ya matibabu maalum ya Samburu ana machungu zaidi. Lekuse anadaiwa kupigwa risasi kifuani na majangili hao alipokuwa akijaribu kuokoa mifugo yake ambayo baadaye iliibwa na wahalifu hao.
Tunaibiwa mbuzi kila siku, watu wanakufa kila siku, na hakuna njia yoyote serikali ambayo anachukua.
Njeri Kahari ambaye ni muuguzi anasema Lekuse anapata nafuu.
So I received this patient at 6 a.m. this morning with a gunshot wound on the anterior chest with the exit on the back. He came with a mild distress respiratory, so we got to theater, did some surgical toilet and put a drain. Right now he's out of danger, but we'll continue monitoring him through the day to ensure that he's completely out of danger.
Shambulizi hilo linajiri baada ya jingine ambapo mifugo 176 iliibwa na majangili.
Wewe ukilala, kuna wale wengine wakora, unafikiria serikali inakulinda.
Kumbe sisi tukilala na hao wajamaa pia serikali wanalala.
Mimi niko na swali ambaye ningependa kuuliza kwamba wakati wowote unapokuja na kuissue statement ni kama mnakuja kuprovoke these bandits au this malicious group.
Wakazi waliojawa na ghadhabu wamelaumu serikali kwa utepetevu katika kukabiliana na majangili wanaohangaisha wananchi.
Na hivi kwamba huko Longewan at the same time tena jeshi walifika jana na hiyo imetendeka. Na kwa muda gani mnajikokota?
Juzi watu wangu wamehama mahali, wamehamia tena mahali baya. Saizi mimi nalilia serikali watafutia chakula, ndio wameenda tena kuchukuliwa ile mali kidogo wako naye. Ile mtu ambaye ako hapa saizi alikuwa na kisu kufuata mbuzi yake, amepigwa risasi.
Aidha, baadhi ya viongozi wametoa wito kwa waziri wa usalama wa taifa kuhakikisha kina mama na watoto wanalindwa wakati operesheni ya usalama inaendelea.
The Samburu and Turkana have been attacked, and these people have been massacred and forced to leave their homes. And right now, I am just shocked getting the news that the new approach, the CS, of all the approaches he has thought about, the newest thing he has said is that people should vacate specific villages and go to live where? Because the reason is they are going to flush out bandits from this forest.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.
Mtu mmoja alifariki na wengine watatu wakajeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani katika barabara ya Kamulu Kangundo. Ajali hiyo ilihusisha gari moja la kibinafsi na basi dogo ya abiria ya chama cha Super Metro. Kwa mujibu walioshuhudia ajali hiyo, gari hilo la kibinafsi lilikuwa likijaribu kupita gari lingine lilipogongana ana kwa ana na basi hilo. Wakazi hao wanasema ajali kadhaa zimetokana na hali mbaya ya barabara katika eneo hilo.
Hiyo ni gari dogo, tuseme ni careless, juu alikuwa mtu amekuja speed sana kama akiwa overtaking. Ndio kama amenigonga pande yangu.
Marehemu Grace Onyango ambaye alikuwa mbunge wa kwanza mwanamke hapa nchini pindi Kenya ilipojipatia uhuru atazikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Sindindi, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya tarehe 31 mwezi huu. Kwa mujibu wa kamati ya andalizi ya mazishi, mwili wa mwana Siaya utaondolewa katika hifadhi ya hospitali ya Aga Khan Kisumu tarehe 29 mwezi huu, na ibada ya wafu itaandaliwa katika kanisa la St. Peters siku hiyo hiyo. Kamati hiyo inaendelea kuwaomba marafiki na jamaa kutuma mchango wao wa pesa nambari ya M-Pesa 8048695 ili kumwandalia mazishi ya heshima marehemu Grace Onyango ambaye alikuwa meya wa kwanza wa manispaa ya Kisumu.
Of Mama Grace will be removed from Aga Khan Hospital Mortuary on Wednesday, the 29th March 2023. Thereafter, there will be a requiem mass at St. Peter's Cathedral, Kisumu. Celebration and viewing of the body of Mama Grace will be at the Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground on the same day. Overnight vigil will be at her Kisumu residence, Tom Mboya Estate, on 29th March 2023. The cortege leaves Kisumu for Gem on the 30th March 2023. Burial is planned to be held on 31st March 2023 at her home, Konyango Baridi, in Gem Sidende Village. We reach out to the members of the public and friends to mobilize resources to give Mama a befitting send-off, and contributions can be sent to our paybill number 8048695. Then you put your name, and then you put the amount, and then you press send.
Na wafanyabiashara katika eneo la Naivasha wamepata hasara ya mamilioni ya pesa baada ya wahuni waliokodiwa kubomoa maduka yao nyakati za usiku. Wafanyabiashara hao walishangaa kwa kitendo hicho kiliotekeleza licha ya serikali kuagiza kwamba hakuna mfanyabiashara atakayefukuzwa usiku. Baadhi ya viongozi katika eneo hilo kunradhi, wameshtumu kisa hicho na kuitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya washukiwa hao.
Wafanyabiashara mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, waliandamana baada ya maduka yao kubomolewa na wahuni waliokodiwa. Inadaiwa vijana hao waliosafirishwa kwa basi la kibinafsi kutoka Nairobi walibomoa maduka ya kuuzia nyama na hoteli kufuatia mzozo kuhusu kipande cha ardhi. Maafisa wa polisi waliokuwa kwenye doria waliwakamata zaidi ya vijana 30 na kuwapeleka katika kituo cha polisi cha Naivasha kabla ya kuachiliwa huru.
Sababu mimi siwezi enda hasara hii yote, na ni mwanaume mmoja anafanya mimi niende hasara hii yote. Ndio unafikiri ni uchungu gani? Kwani tuko kwa serikali gani? Kwani kuna mtu raia hii Kenya ako na sheria yake na mwingine ako na sheria yake.
Wafanyabiashara hao walishtumu kundi la wafanyabiashara watano wanaodaiwa kuwakodishia ardhi hiyo kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya kumuuzia mtu mwingine ardhi hiyo.
Ujue hata hao watu leo hii hakuna kwa mtu kutakuliwa. Hawa vijana wote unaona hapa walikuwa wakifanya kazi hapa. Wengine ni wasupu, wengine ni wa kuchoma nyama, ile nyama wameimba tayari. Sasa tutachoma nini leo?
Wafanyikazi hao sasa wanadai fidia. Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.
Mashirika yasiyo ya serikali yanayoendesha shughuli zao katika kaunti ya Garissa yanashirikiana kutoa msaada wa maji na chakula kwa wakimbizi ili kupunguza athari za ukame zinazoshuhudiwa kaunti hiyo. Maafisa wa serikali huko Garissa wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kutoa msaada kwa jamii zilizoathirika.
Wakati wa maadhimisho ya wiki ya mashirika yasiyo ya serikali, mashirika hayo yameungana katika kaunti ya Garissa kuwasaidia baadhi ya wakimbizi walioko katika kaunti za Wajir na Mandera waliotoroka makazi yao kutafuta maji na malisho ya mifugo. Jamii hiyo ya wafugaji ilinufaika na maji na vyakula vilivyotolewa na mashirika hayo. Wakiadhimisha wiki hiyo katika kaunti hiyo, meneja wa bodi ya ushirikishi ya mashirika yasiyo ya serikali katika kaunti hiyo, Joseph Mutemi, alitoa wito kwa mashirika hayo kuendelea kuwasaidia walioathiriwa na ukame kupitia msaada wa chakula na pia mipango ya kukidhia wahanga wa njaa.
IDPs in this area. IDPs wako na shida mingi ya maji, wako na shida mingi ya chakula. Sasa NGOs wamegang up, wamekuja kusaidia kuwapatia maji.
Hawa watu mahitaji yao ni mengi. Wanahitaji maji, wanahitaji chakula, wanahitaji mahala pa kuishi, wanahitaji huduma ya afya na kadhalika.
Waziri wa masuala ya jinsia katika kaunti hiyo, Hawa Abdi Sahal, alitoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ustawi wa Maeneo Kame kuimarisha mikakati ya kukabiliana na hali hiyo.
National government na hii ifikie rais yetu na mkubwa wa ASAL wawasaidie. Hao ni watu wetu wanakufa na njaa, na Ramadhani ndio hiyo, maana wako na watoto wa mama, and you can imagine what they are going through with all this hotness, bila maji na bila chakula. So
tunalilia serikali kama wakaaji wa Garissa kwa sababu hawa ni wageni kutoka kaunti za jirani na wamefika hapa na hawana chochote cha kukula, pia hawana maji.
Mashirika hayo yamehimizwa kushirikiana na wadau wengine kutoa msaada kwa wakimbizi wanapojiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, kituo cha Visa Oshwal kimetoa chakula cha thamani ya shilingi 750,000 kwa familia 300 katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Akiongea aliposambaza chakula hicho, Bimal Shah ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Broadway alisema wanadhamiria kuhakikisha hakuna anayefariki kutokana na makali ya njaa wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi. Bimal Shah alisema upatikanaji wa chakula ni swala linalotia wasiwasi hususan katika familia maskini na hivyo wakaamua kutoa msaada huo. Matamshi yake yaliungwa mkono na mwenyekiti wa kundi hilo Shaitan Shah aliyetoa wito kwa wahisani kuiga mfano huo.
Naomba watu wetu, familia yetu ya kutoka Thika kuendelea kusaidia watu wetu ya Thika, manake bado iko na haja mingi.
We pray that the rains are going to come, but during such times we are out there to try and help.
Mimi ni mkaaji wa Kiandutu na huko tuko na shida ya chakula. Hata ni watu wengi wanalala njaa na kuko na watoto wanakosa kwenda shule juu ya njaa. Kwa hivyo ile kitu tunaona shida iko ya chakula.
Juu kuko na mama ako na watoto watano na wanakula nusu unga na watoto watano na yeye na mzee ni watu saba.
Hata maji kupata ni ngumu, vitu vyote vimepanda juu, chakula ndio hiyo. Hata hii inapoisha hatujui sasa itakuwa namna gani.
Mtazamaji, wanafunzi katika shule ya wasichana ya Lemek na Munyak na wale wa shule ya msingi ya NCC Model hawatatembea tena mwendo mrefu kutafuta maji ya kunywa wakiwa shuleni. Wanafunzi hao sasa watachota maji kutoka visima vilivyochimbwa katika shule hizo na halmashauri ya ustawi wa eneo ya Ewaso Nyiro Kusini.
Nyuso za furaha zilizoshamiri miongoni mwa wanafunzi hawa, hilo likiwa dhihirisho kuwa hawatakuwa na kiu tena. Mpango uliotekelezwa na serikali ya kitaifa kupitia halmashauri ya ustawi ya eneo la Ewaso Nyiro Kusini kuchimba visima katika shule hizo ili kupunguza masaibu wanayoyapitia wanafunzi hao wanapotafuta bidhaa hiyo adimu na kuangazia masomo.
In Narok County, we have rehabilitated at least 4 boreholes, 600-700 kids. They didn't have water at all, but now we have been able to, previously we had drilled a borehole, now we have solarized and we have equipped it. So the school now has water.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ngala Oloitiptip alisema mradi sawia utatekelezwa katika shule ya msingi ya NCC Model.
We were gracious enough that the government managed to give us at least 15 boreholes across the region and 6 dams or small dams across the region.
So we really appreciate NCDA for the good gesture, and we continue asking them to help where possible so that the girls can be comfortable.
Frederick Parsayo, Kurunzi Mashinani.
Na walimu wakuu na mameneja wa vyuo vya mafunzo anuwai wametakiwa kuwekeza katika teknolojia ibuka ili kukimu mahitaji ya karne ya 21. Taasisi ya elimu kuhusu lishe bora inasema ipo haja kwa vyuo vya kiufundi kurekebisha kozi zao kwa kuangazia uwezekano wa kutumia kwa pamoja rasilimali zao kutoa mafunzo kwa wanafunzi zaidi kutosheleza mahitaji yanayoongezeka.
Katika mkutano ulioandaliwa katika taasisi ya elimu kuhusu lishe bora uliowaleta pamoja zaidi ya mameneja na walimu wakuu 40 kutoka vyuo mbalimbali za mafunzo ya kiufundi kote nchini, afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo Daktari David Okeo aliangazia haja ya kurekebisha mtaala wa mafunzo kuhusu lishe, akisisitiza kuhusu ushirikishi wa rasilimali ili kubuni miundombinu itakayowawezesha wanafunzi kupata ujuzi hitajika.
So we are talking about a facility which mimics a ward, a typical ward, but in a simulated format. So we are talking about having mannequins as patient dummies for purposes of preclinical skills building.
Kadhalika alisema kuwa mafunzo ya pamoja katika makundi tofauti yatawezesha vijana kupata ujuzi sahihi kuambatana na mtaala uliofanyiwa marekebisho.
So we believe in the near future, all the institutions will be training from the same reference point, which is our standards, and they are already implementing one curriculum. So that also brings knowledge to be standardized in the country for nutritionists and dietitians at all levels.
Trevor Ngendo, Kurunzi Mashinani.
Na mtazamaji, sasa tupate taarifa inayofungamana na elimu ambapo walimu wa shule za sekondari katika kaunti ya Kilifi wameanza kukusanya saini kushinikiza tume ya kuajiri walimu kuongeza marupurupu ya nyumba. Wakiongea huko wakiongozwa na katibu wa tawi la Kilifi la chama cha KUPPET Opolo Kopolo, walimu hao wanadai kuwa wenzao katika manispaa nyingine waliongezewa marupurupu ya nyumba, ndiposa wanataka wao pia waongezewe.
Walimu katika miji ya Kilifi, Mtwapa, Mariakani, Mazeras, Watamu na Kaloleni wameanza kukusanya saini ili kushinikiza tume ya TSC kuongeza marupurupu yao ya nyumba. Katibu wa chama cha KUPPET kaunti ya Kilifi Opolo Kopolo amesema walimu wanaohudumu huko Kilifi wanakabiliwa na hali ngumu ya kifedha.
Anza na enhanced house allowance, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze mpaka walimu wakishapata enhanced house allowance ndio tuanze tena ku sign signatures za hardship allowance.
Kioko Muli ambaye ni mwalimu mjini Kilifi anasema maisha mjini humo ni ghali na hivyo ipo haja ya wao kuongezwa fedha.
Kilifi as town na hizo town zingine Mtwapa, Mariakani, they really need enhanced house allowance. Maisha Kilifi town ni very expensive due to Pwani University. So hizi demand unaona viongozi wetu wanaongea ni vitu realistic, serikali inafaa isikize, TSC inafaa isikize, ndo mwalimu aweze kuwa na humble time anapofanya kazi yake.
Walimu hao sasa wanatoa wito kwa tume ya TSC kuboresha maisha ya walimu na kushughulikia matakwa yao.
TSC inafaa ku realize kwamba hizi ni town kubwa sana. Hali ya maisha si rahisi kwa wale walimu, gharama za nyumba, gharama ya chakula pia iko juu.
Mpango huo wa kuongeza marupurupu ya nyumba kwa walimu wanaofunza mijini na katika manispaa unanuiwa kuwapiga jeki kifedha, kwani gharama ya maisha imepanda katika maeneo wanakofunza.
Mtazamaji, serikali imehimizwa kumshirikisha mtoto wa kiume katika mikakati ya kumwezesha mtoto wa kike. Wakiongea kwenye mkutano ya kumwezesha mtoto wa kike katika kaunti ya Nyandarua, wadau walisema hatua hiyo itapunguza mzigo unaotokana na ongezeko la visa vya uhalifu vinavyohusisha wanaume.
Wadau wamesema ni muhimu kuwakuza wavulana ili wawajibike katika jamii.
Girl child has been empowered at the expense of the boy child. So we need also to focus empowering the boy child, but not also forgetting the girl child. We should empower all the children equally, the boys and the girls equally. And more focus should be on the boys, because we see there is a gap. There is somewhere there is a gap somewhere. So we really need to get engaged in empowering the boy, to bring the boy child at par with the girl child.
A huge gap, especially with the boy child and the girl child. And as we try to commemorate the International Women's Day and the Women's Month in March, we want the boy child to be more empowered, because this means that more boys will be empowered and their families will be more stable.
Wakizungumza na wavulana wa shule za msingi na upili wakati wa mkutano wa kumwezesha mtoto wa kiume, wazazi walilalamika kwamba mtoto wa kiume ametekelezwa na hii inasababisha wao kujihusisha kwenye maovu.
Wewe ukiwa kama shege usifanye hivi, unakaa chini unaongea na yeye. Sisi kama wazazi tunachukua kijiti tunachapa mtoto. Mtoto akifika standard 7, standard 6, unatakikana ukae na mtoto huyo chini, umwambie usifanye hivi.
Wavulana hao walipongeza hatua hiyo wakisema wamekosa mwongozo kutoka kwa wazazi na mifano bora ya kuigwa.
Most of us, sometimes we are single parents. Maybe there are some who have a father figure, those who have a mother figure. So
Wakati hatupo shuleni, si ukuja hapa kucheza mpira. Imetufunza mambo mengi kwamba tusijiingize na madawa za kulevya. Hata wakati mtu akiwa nyumbani kwa anateseka, akifika hapa anafurahia na wale wengine.
Kuna mambo mingi iko huko nje, lakini hapa tunakuja kujifurahisha. Hata ukiwa pale nyumbani mkikosana na mzazi wako, bado unakuja tu hapa na unajisahaulisha ya nyumbani. So hii kikundi imenisaidia sana.
Vilevile watu waliofanikiwa maishani wamehimizwa kusaidia jamii zao kwa kunasihi wavulana kuhusu mafanikio maishani licha ya matatizo wanayopitia. Ruth Wamboi, Kurunzi Mashinani.
Mtazamaji, katika makala yetu ya Ifahamu China hii leo, waziri mkuu mpya wa China Li Qiang ameelezea imani kubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Pata makala hiyo mtazamaji.
Waziri Mkuu wa China Bwana Li Qiang ameeleza imani kubwa na mustakabali wa uchumi wa China, akisema utashinda upepo na mawimbi na kuwa wa kutarajiwa. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kwanza wa bunge la umma la 14 la China kufungwa jijini Beijing, Waziri Mkuu Li alisema Kuimarisha ukuaji wa uchumi ni kazi yenye changamoto, si kwa China pekee, bali kwa nchi zote duniani mwaka huu, kutokana na sababu nyingi za kutokuwa na uhakika na utulivu. Amesema China imeweka lengo la ukuaji wa uchumi wa kuwa 5% kwa mwaka kutokana na sababu mbalimbali, na utimizaji wake hautapatikana kwa urahisi na unahitaji juhudi kubwa. Aidha, Waziri Mkuu Qiang amesema China itapanua zaidi ufunguzi wake mwaka huu kwa kujifungamanisha na sheria za kiwango cha juu za biashara ya kimataifa.
今年呢是中国改革开放45周年，改革 开放发展的是
Mwaka huu ni kumbukumbu ya miaka 45 ya mageuzi na ufunguaji mlango wa China.
就我掌握的情 况资料看，绝大外资企业仍然是看好在华的。
Mageuzi na ufunguaji mlango havijiendeleza China pekee, bali pia vimeathiri ulimwengu. Ninachofahamu hadi sasa ni kwamba makampuni mengi ya kigeni bado yanasema yana matumaini kuhusu matarajio ya maendeleo ya China.
去年 我们中国 实际利用外 资是1890 美 元，再创历史新高。
Mwaka jana uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni, yani FDI nchini China ulifikia rekodi ya juu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 189, karibu dola bilioni 50 zaidi ya takwimu za kabla ya janga la COVID-19 la miaka 3 iliyopita.
这个数据要我做 个比较，与疫情之前，就3年前，我们还 多了近500亿美元，说 明中国仍然是全球的投资高地。
Hiyo inaonyesha kuwa bado China ni maarufu kwa uwekezaji wa kimataifa.
对 外开放是 我们国家的基本国策，不管外部形势发生 什么变化，我们一定是坚 定不移的向前推进。
Ufunguaji ni sera ya msingi ya serikali, na licha ya lolote linalotokea, lazima tutasukuma mbele ufunguaji mlango bila kuyumbayumba.
Amesema serikali itaongeza juhudi za kukuza mazingira ya kibiashara ambayo kiini chake ni soko, yana msingi wa kisheria na ya kimataifa, kutendea kwa usawa makampuni ya aina zote za umiliki na kulinda haki miliki za makampuni na haki na maslahi ya wajasiriamali kwa mujibu wa sheria. Ameongeza kuwa serikali itatoa jukwaa sawa kwa kila aina ya mashirika ya biashara na kusaidia zaidi biashara binafsi kukua na kustawi. Wakati huo huo, bunge la umma la China limeidhinisha baraza jipya la serikali kwenye mkutano wake wa mwaka uliomalizika Machi 13. Baada ya kuteuliwa na Waziri Mkuu Li Qiang, orodha ya majina ya manaibu waziri mkuu, wajumbe wa baraza la serikali, mawaziri, gavana wa benki kuu, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na katibu mkuu wa baraza la serikali lilipitishwa na wabunge kwenye mkutano wa tano wa kikao cha kwanza cha bunge la 14 la umma la China.
Mtazamaji, makala hiyo ya Ifahamu China ndiyo inatukamilishia Kurunzi Mashinani Ijumaa hii ya leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi na shukran za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Brian Muraru. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.
Hata kama wenyewe beba. Nayo.
She's still not picking.
Mimi nalaumu.